Asante sana. Kwanza mi niseme tu kwamba nashukuru kwa interview nzuri na Zoom meeting nzuri, lakini kitu kikubwa ambacho nitaka niwaambie wenzetu wa East Africa Television na East Africa, na unajua sisi ni viongozi, tunasimamia watu. Ili uanze kulishughulikia jambo lolote lile kwenye ngazi yoyote ile, unapaswa aidha ulisikie kutoka kwa wananchi wako au ulipate kwa njia ya maandishi. Sasa sisi hatujapokea yale malalamiko kwa njia yote ile. Hata kama ni ofisini yangefika malalamiko kuhusiana na swala la tozo, basi ningeyachukua ningeyapeleka mamlaka zilizo juu. Pengine yako mitaani huko yanasemwa semwa, lakini yakija rasmi tutayafanyia kazi. Kama alivyosema dada Halima Dendego kwamba haijaja kwa njia ya maandishi wala kwa sauti. Mimi nasikia tu mitaani na nini, lakini yakifika rasmi yameandikwa, mimi nitayachukua nitayapeleka kwenye mamlaka iliyo juu yangu ili waweze kuendelea kuyashughulikia. Na ndio maana nilisema sijapokea malalamiko. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba na clarify kwamba ni vyema tukawa tukipata kama kiongozi wa kiserikali anapaswa apewe aidha maandishi kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wananchi hawa 20 wanasema kwamba wana shida na 1 2 3, au wako 200 au wameandamana wamekuja ofisini. Hili mimi kwangu ningeweza kulifanyia kazi kwa karibu sana. Lakini pia nitoe tu ushauri kwa waandishi wetu, ni vyema kusikiliza vizuri zaidi ili kuweza kuelewa zaidi, ili hata unaporipoti taarifa inakuwa nzuri sana, kwa maana kwamba unakuwa umeeleweka vizuri zaidi. Mimi nikasema kwamba sijapokea malalamiko, nikiyapokea nitayapeleka ngazi ya juu. Lakini pia tunashukuru kwa kujenga vituo vya afya 8 kutokana na tozo kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nilipenda nizungumze na ndugu zangu kwa sababu nimeona mitandaoni huko wanazungumza sana kwamba mkuu wa mkoa amesema Mbeya hamna tozo. Sasa tunasema kwamba kwa sababu alikija ofisini sisi tutaanza kuyafanyia kazi. Nitaka niseme hivyo kwa sababu nitoe ufafanuzi wa kina zaidi ili wa watu waweze kuelewa. Pengine yapo kwa sababu Tanzania ni kubwa, kuna Mara, kuna Dar es Salaam, kuna Arusha na hata hapa Mbeya pengine bado hayajafika. Yakija hata kesho nitaanza kuyapeleka kwenye taratibu zilizokuwa sahihi kwa mujibu wa sheria za nchi na sheria za serikali za mitaa, kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini pia lazima tutakuwa na mkutano wa wadau ambao ni kwamba kwenye RCC tunaweza tukajadiliana tukafikia mwafaka, afu baadaye tukatoa ushauri wetu mbele ya safari. Lakini nilitaka ni clarify hivyo. Lakini jambo lingine nisisitize wananchi kuja kuwekeza kwenye sekta ya uvuvi kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Tuna sekta ya uvuvi, lakini pia kuna sekta ya elimu, kwa sababu kama mnafahamu elimu kwetu ni kipaumbele sana, hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia kwenye swala la afya tunakaribisha kuja kujenga vituo vya afya na hospitali, huduma za maji na kadhalika. Lakini pia tuseme tu kwamba watu wanaotaka kuja kujenga mahoteli ya kitalii sisi tunawakaribisha sana, kwa sababu tunatarajia kuwa na maonyesho ya nane nane ya kimataifa kwa niaba ya Nyanda za Juu Kusini. Hawa ndugu zangu dada Halima pamoja na dada Mwanamvua na dada Queen, tuko huku Nyanda za Juu Kusini pamoja na Mheshimiwa Mtaka na Kindamba, huwa tunaandaa maonyesho ya nane nane. Kwa hiyo sasa hivi tunaandaa nane nane ya kimataifa. Kwa hiyo nawakaribisha wadau kuja kujenga hoteli za kifahari na hoteli za nyota 5 ili tuweze kwa.